Miaka 51 tangu marehemu Mzee Abeid Amani Karume ambaye ni rais wa kwanza wa Zanzibar kuuawa. Leo hii Wazanzibari wameungana kwa ajili ya kumsomea dua, na nimezungumza na baadhi ya viongozi ambao wanamwelezea vipi wanamkumbuka na vipi Wazanzibari wanatakiwa kuendelea kumuenzi rais huyu.
Nia ya Mzee Karume kuwajengea wananchi wa nchi hii, na wananchi wa nchi hii ndio wenye haki hapa. Huwezi kwenda ukavunjia nyumba zao ukampa mwekezaji kutoka nchi za nje huko, wanakuja watu hawajui mwanzo, watu hawajui mwisho.
Tunapata afya bure, tunapata elimu bure. Kwa hivyo yale ambayo Mheshimiwa Karume alitutamania Zanzibar tuyapate, tunayapata na muhimu inaendelea. Na kwa kweli alhamdulillah, Mungu amrehemu akhera alipo, na sisi atupe husnul hatima.
Kwanza tunatakiwa tumsome hasa, kwani yeye alikuwa nani na alikuwa ana vision gani kwa Zanzibar. Sasa tunajaribu hata sisi tunajifunza, tunamsoma, lakini tunachokiona kwamba tunaelekea kule ambapo mzee wetu alikuwa anataka Zanzibar ifike. Kwa mfano, tunafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa, lakini vile vile umaskini uliokuwepo unapungua.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarudia. Hili ni kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume ambaye ameuawa mnamo mwaka 1972. Kutoka visiwani Zanzibar, Neema Haji, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.